Kulikuwa na ahadi za muda mrefu, kwa mfano ujenzi wa chuo cha VETA. Mimi nimelikuta tangu 95 96, tumeshafanya makubaliano. Ninapozungumza hapa, eneo Nyabichune pale limeshapimwa, wataalamu wamekuja, na serikali ya Chama cha Mapinduzi imeshatenga fedha zaidi ya shilingi bilioni 100 kujenga vyuo vya VETA. Chuo cha VETA wilaya ya Tarime kitajengwa Nyamongo Nyabichune, na wameshapima eneo, na sasa ndani ya mwaka huu ujenzi utaanza. Nachowaomba, mtendaji wa kata amesema hapa, itakuwa ni kosa la jinai kama wazazi hamfuatilii maendeleo ya watoto wenu. VETA itajengwa Nyamongo kama ilivyo mgodi. Watoto wengi tumekubaliana ajira zitoke eneo la jirani na hasa Nyamongo, lakini kinachotokea vijana wanaomba kazi hawana sifa ya mahitaji ya ajira kwenye mgodi. VETA itakayojengwa, mojawapo ya kozi ambayo itatolewa ni kozi ya madini, ili vijana wapate hoja, wapate uwezo wa kupata ajira katika mgodi huu. Hili nataka niombe vijana wakimaliza form 4 wakaenda form 6 na hiyo vingine, watasoma VETA, watapata utaalamu, watapata ajira na watabadilisha eneo la Nyamongo. Mwisho, mradi wa maji huu ambao unaendelea kule Matongo, tumekubaliana na mgodi umekubali kwamba utasupply maji kutoka kwenye chanzo chake kwenye kata zote tano, maana yake kata ya Kemambo, Matongo, Nyarukoba, Nyamwaga, Kibasuka na inawezekana kwenda kule Nkerege. Huu mpango tumekubaliana, wenye viti vya vijiji wanajua, madiwani wanajua, tumeambiwa tulete wataalamu, mtaalamu atapita aangalie sehemu ya juu, wajenge tenki kubwa ili maji yaweze kushushwa. Kwa hiyo mradi wa maji ni mradi wa muda, lakini tutakuja pia kuongeza maji mengine. Lakini Mheshimiwa Rais Mama Samia katika mradi mkubwa wa maji kutoka Ziwa Victoria ambao unatumia shilingi bilioni 138, utatoka Rorya, utaenda Tarime mjini, utaenda Sirari, utashuka Nyamwaga, ule mradi wa maji ya Victoria utakuja mpaka hapa Nyamongo. Nataka niombe, cha muhimu ni kuendelea kutoa ushirikiano ili kazi ifanyike vizuri, lakini kazi ambayo mmetupa itaendelea kufanya kazi.